Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameitenda.
Let us rejoice and be glad in it.
Ah, yes.
Hallelujah.
Thank you Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I am Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boki Sims, Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, we give God the glory for the great things he's done.
Tunampa Bwana sifa kwa mambo mengi makuu amekuwa akiyafanya.
Hallelujah. We thank God for his word,
Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake,
his grace, his mercy.
rehema zake, huruma zake.
We thank God for the Holy Ghost.
Tunamshukuru Bwana kwa Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus, our ticket to glory.
Tiketi yetu ya kwenda utukufu, kwenye utukufu.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Amen. Asante.
Hallelujah. Today's lesson is Lord, Send Me.
Somo la leo ni Bwana Nitume.
Lord, send me.
Bwana nitume.
You know, many of us that are working in ministry or have had experiences of discouragement.
Wengi wetu ambao tuko kwenye huduma, tuna wakati mwingine unapata mambo ya kukatisha tamaa hivi.
You may have wanted to do a work for the Lord in the church, but there were some things that had occurred to discourage you from, hallelujah, from wanting to do them.
Kuna vitu labda mambo fulani unataka kumtendea Bwana katika kanisa au huduma uliopo, lakini kuna vitu vikatokea vya kukatisha tamaa.
You may be a minister, but the pastor is not using you in a capacity to preach or to teach a class.
Inawezekana wewe ni mhudumu kanisani au uko kwenye huduma ya aina fulani, lakini mchungaji wa pale hakupi nafasi ya kufundisha.
Most ministries have youth departments, and you might feel as though that you're good with working with children and you contribute and help the children, but it may be a missionary or a sister that's in charge of them that don't want to work with you and, hallelujah, and not allowing you to work with the children
Inawezekana uko kwenye wewe unavutwa kwenye, unasukumwa kwenye huduma ya vijana, lakini aliyekuwa anasimamia pale haoni msukumo wa kukutumia
and assisting them in ministry.
na kama katika huduma ile.
So it may be you just want to, hallelujah, clean and do some things around the house of God, but it may be some deacons that may reject you, or it may be somebody that just say, well, that's not your job to do. We have deacons to do that.
Unawezekana hata kusafisha kanisani, unaweza kukuta hata wale waliowekwa kusimamia wanaona tuhitaji msaada wako.
You may even feel that the only thing that you need it for is things of to filling a gap, or to be a gap person for a fellowship when saints don't show up, or to just contribute tithes and offering.
Unawezekana yani wewe unakuwa mtu wa kujazia nafasi tu, mtu akiwa hayupo, mtu ana dharura, au unaambiwa wewe saidia kukusanya sadaka.
The message is, Lord, send me.
Ujumbe ni kwamba Bwana nitume.
Don't let these examples of discouragements discourage you from working for the Lord.
Usione mifano hii kama unahusika katika mifano hii isikukatishe tamaa kumtumikia Bwana.
The Lord said, the harvest is truly plentiful, but the laborers are few. Pray for more laborers in the harvest, in the church.
Bwana alishasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo tuombe Bwana alete watendakazi wengi zaidi.
Don't be discouraged. There is room, hallelujah, in the vineyard, in God's vineyard for work.
Yaani usikate tamaa, kuna kazi nyingi sana katika shamba la Bwana.
And you love the Lord, continue to call unto the Lord. Say, ask the Lord, what must I do, Lord? What is it that you want me to do? Hallelujah. As the man of God said, Lord, send me.
Yaani endelea kumsihi Bwana, ni nini ungependa kufanya, ni nini ungependa nikufanyie katika shamba lako, katika huduma yako, katika kanisa. Yaani kanisa ina maana sio tu lile jengo unaloenda kuabudu, katika mwili wa Kristo. Mwambie Bwana nitume.
Because I guarantee that if you're going through experiencing any of the examples that I've given you in the household of faith, hallelujah, that where you have been discouraged and you feel down, you don't feel wanted or needed, or hallelujah, or you think that God has enough help that you don't have to be there, then you know what? Pray about it, and God will answer your prayer concerning what you want to do for him to be blessed.
Endelea kuliombea hilo swala na Mungu atakuelewesha ni wapi anaweza kukutumia katika mwili wa Kristo.
So let's go to the scriptures. I want to expound on some scriptures, but I want to show you some examples where the saints said, Lord, send me.
Nitakupa mifano katika maandiko ambako watu wa Mungu walisema Bwana nitume.
Amen. Let's go to Isaiah 6 and 8.
Hebu tuanzie kwenye kitabu cha Isaya 6 mstari wa 8.
Okay, I'm going to read first and then I'll let you read. And Isaiah 6 and 8, it said, Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and who will go for us? Then said I, Here am I, send me.
Kisha mstari wa 8, kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikasema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
It's good to know the voice of the Lord that you can answer him.
Yaani ni kitu kizuri sana kuijua sauti ya Bwana ili uweze kuitika.
But the Lord didn't tell the prophets, I want you to go. He would tell us to go. He commanded us to go. But he said, who would I send? And the prophet, the man of God said, Here am I, Lord. Send me.
Unaona, yani kuna wakati Bwana atatutuma, nataka uende sehemu fulani, lakini huwa mara nyingi anataka asubiri mtu anayejitolea.
To have a tender heart, to have a faithful heart for the work of the Lord, to have a tender heart to do the will of the Lord.
Bwana nitume.
Hallelujah. And a love for God.
Yaani kuwa na moyo uliopondeka, moyo unyenyekevu kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya kumtumikia Bwana na kwa jinsi mtu anapompenda Mungu.
Knowing that the Lord have need of someone to stand in the gap, somebody to send, and you say, Lord, send me.
Ukijua kwamba Mungu anahitaji amtume mtu mahali, unasema Bwana nitume.
Amen. If God, here it is, it's good that when you volunteer, it's good when God said go and you go, but it's even better when you volunteer and say, Lord, sign me up, I'll go, I'll do it.
Amen. Yaani ni vizuri mtu ukitumwa na Bwana ukatii ukaenda, lakini ni bora zaidi wewe mwenyewe ukijitolea, Bwana, naona kuna hii huduma inatakiwa mtu, hebu nitume mimi.
And according to the scripture, before you even answer, God knows, hallelujah, your very intent.
Na kutokana na maandiko, kabla hata tujasema, Bwana anajua nia yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So the man of God, here am I, send me. And verse 9, and he said, go and tell this people, hear ye indeed, but understand not, and see ye indeed, but perceive not.
Mstari wa 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione.
God will tell you to go.
Mungu atakwambia uende.
Huh? He said, Lord, send me. He said, then go. You going under the authority of the Holy Ghost. Hallelujah.
Yaani huyu mtumishi wa Mungu aliposema nitume mimi, akaambiwa nenda. Yaani unaenda kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu.
And God will be with you. God will lead you and guide you. God will give you the, God will, hallelujah, fight your battles. Hallelujah. He said go. He commissioned you to go, so he going to back you.
Yaani Mungu, kwa vile Mungu amekutuma, lazima atakusimamia, atakuhifadhi, atakutegemeza.
Hallelujah. What a friend we have in Jesus.
Haleluya. Yaani ni rafiki gani tuliye katika Yesu?
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. Number 10.
Haleluya. Namba 10.
Well, before we go to 10, it said, hallelujah, go and tell my people, you hear, but you don't understand.
Yaani aliambiwa nenda kaambia watu wangu wanasikia lakini hawaelewi.
Hallelujah. You see with your eyes.
Wanaona na macho yao.
Indeed, you can see,
Yaani unaona kabisa, wanaona vizuri tu,
but you perceive not.
lakini hawaelewi wanachokiona.
You don't understand what you're seeing.
Hawaelewi wanachokiangalia.
Hallelujah. But what do God says in conjunction with this
Ana maana, anasema nini katika hili neno?
to fix this situation?
Kurekebisha hili neno, hili tatizo.
Hallelujah. Number 10, it says, make the heart of this people fat and make their ears heavy and shut their eyes, Lest they see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and convert and be healed. Hallelujah. Read that, please.
Mstari wa 10, nitasoma katika jina la Bwana. Unoneshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao, samahani, na kurejea na kuponywa.
See, we can, hallelujah. God say, your ears are heavy.
Yaani masikio yanakuwa ni mazito.
The Bible talk about in the New Testament being dull of hearing.
Katika eneo Agano la Kale, yani wanaitwa hao yani kama butu wa kusikia, yani uziwi wa kiroho.
A lot of times we hear what we want to hear.
Watu wanataka kusikia wanachotaka kukisikia, kinachowapendeza,
We understand what we want to understand.
kuelewa wanachotaka kuelewa wao kwa akili zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Having a Burger King salvation, wanting to have it our way.
Yaani kuna msemo huko kwa hoteli moja ya chakula fast food, wanasema Burger King your way, yani chakula kile unavyokitaka wewe.
But we can't have it our way. We can't lean to our own understanding. We got to do it God's way.
Hatuwezi kutumia akili zetu, inabidi tuenende kwa njia ya Bwana anapotaka yeye.
And shut our eyes. A lot of times I don't want to see that. I don't want to look at that. I don't want to deal with that. But God said, watch as well as pray.
Japo tumeambiwa tuwe macho na tuombe, watu wengine wanasema hiyo sitaki kuangalia, hiyo sitaki kujua, hiyo hainihusu.
If you seek me, the Lord said, you will find me.
Bwana amesema tukimtafuta tutampata.
But you can seek him not just through his word, but hallelujah, but you're going to need something to seek him with, and that's through your eyes.
Yaani tumeambiwa tumtafute sio tu kwa kutumia neno lake, bali pia kwa macho yetu.
To be able to see that God is good, God is righteous, God is holy, hallelujah.
Yaani kwa macho ya rohoni kuona kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye nguvu.
And in doing so, hallelujah, and having eyes you can see and ears that you can hear, God will give you understanding, and hallelujah, with your heart, and you will be converted, you will be changed, you will be made new, and you will be healed.
Tunapofanya hivyo, yaani Mungu atatuponya, atatugeuza roho zetu.
Hallelujah.
Kukua converted ni kubadilika kumfuata Yesu, na atatuponya.
Lord, send me.
Bwana nitume.
Have a yes for the Lord.
Kuwa na ndio kwa ajili ya Bwana.
Have a yes for Jesus.
Kuwa na ndio kwa ajili ya Yesu.
The songwriter said, I say yes, Lord, yes, to your will and to your way.
Kuna wimbo tunaimba, ninasema ndio kwa mapenzi yako na kwa utashi wako.
I say yes, Lord, yes, I will trust and obey.
Ninasema ndio, nitaamini na nitatii.
When your spirit speaks to me, with my whole heart I'll agree.
Roho wako atakaposema nami, na moyo wangu wote nitakubali,
And my answer will be yes, Lord, yes.
na jibu langu litakuwa ndio Bwana, ndio.
Hallelujah. Have a yes for Jesus.
Kuwa na ndio kwa ajili ya Yesu.
When people put you down,
Watu wakikudharau, kukuweka chini, kuwa na Yesu, ndio kwa ajili ya Yesu.
have a yes for Jesus. When people say that you can't do it,
Watu wakisema huwezi,
you have a yes for Jesus.
wewe kuwa na ndio kwa ajili ya Yesu. Kuwa na utayari
I can do all things through Christ who strengthens me.
kwamba unaweza yote katika yeye atuwezeshaye.
Lord, send me.
Bwana nitume.
I may not have, hallelujah, a lot of money.
Naweza nikawa labda sina pesa nyingi sana,
I may not know a lot of people.
naweza nisiwajue watu wengi sana,
I may not have a lot of help.
ninaweza nikawa sina msaada mwingi sana wa watu wengi,
But I trust and believe that the Lord will make a way somehow.
lakini unakuwa ninaamini kwamba Bwana atengeneza njia.
If I say yes to the Lord,
Nikisema ndio kwa ajili ya Bwana, nitume mimi, na akasema nenda,
send me, and he said go, I trust that God will supply my every need according to his riches and glory.
ninaamini Bwana atakutana na mahitaji yangu katika utukufu wake.
As he told Paul, fret not, don't be afraid. I got much people in the city. You still must see Caesar.
Kama alivyomwambia Paulo, usiwe na wasiwasi, nina watu wengi sana katika mji huo, nataka ukamuone Kaisari.
Hallelujah. Whatever God have assigned for you is for you.
Yaani ile alama au dalili ambayo Mungu anakuonesha ni kwa ajili yako.
Whatever blessing God has for you is for you.
Baraka yote ile ambayo Bwana yuko nayo kwa ajili yako ni ya kwako.
Hallelujah. Have a yes for Jesus.
Haleluya. Kuwa na ndio kwa ajili ya Bwana.
Lord, send me.
Bwana nitume.
And when, hallelujah, You read in Matthew 11:16,
Ukisoma Mathayo 11:16.
and it says, but wherefore unto shall I liken this generation, the Lord said. It is like, bless you, it is like unto children sitting in the marketplace and calling unto their fellows and saying, we have piped unto you, and ye have not danced.
Right.
We have mourned unto you, and ye have not lamented.
Right.
For John come, hallelujah, neither eating or drinking, but you say that he have a devil. The Son of Man come eating and drinking, and you say, behold, a man gluttonous and a winebibber, a friend of publicans and sinners.
Right.
But wisdom is justified of her children. Read that, please.
Amen. Tasoma katika jina la Bwana. Mathayo 11 kuanzia 16 mpaka 19. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema, samahani, yuna pepo.
Thank you, Jesus.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Like whereunto shall I liken this generation? It's a question.
Yaani ni swali liliulizwa.
But spiritually, God is calling people, but they're not listening. They're not responding, and they're not answering. He's calling his people to, hallelujah, to service, to worship, but they will not answer. They will not come.
Yaani kiroho Bwana anaita watu wake kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya kuabudu, lakini hawamsikii, wengi wao hawamsikii vizuri.
Hallelujah. We have piped unto you, but you won't dance. Hallelujah. You're not responding. You're not moving in the spirit. Hallelujah. To answer back. Hallelujah.
Yaani watoto walikuwa wanasema wanapiga filimbi, lakini wanaona hawaoni kama mtu amesikia.
We have mourned unto you. You have not lamented. Hallelujah. Hallelujah. With the Holy Ghost, hallelujah, when we're sick, bear infirmities with moans and groans that we cannot that cannot be answered. Hallelujah. But the Holy Ghost can't make intercession for somebody that's serving the devil.
Tumeona yani Roho Mtakatifu anapotuhitaji tuombe kwa kuomboleza, inashindikana kwa sababu hawezi kufanya kazi na mtu ambaye anatumikia mambo ya giza, mambo ya shetani.
Hallelujah. Being stiff-necked, being a stiff-necked people,
Kuwa wagumu, kuwa wabishi, yani shingo ngumu, kuwa na roho ya kutokutii
having a spirit of disobedience that will provoke God to anger.
ambayo itamsababisha Bwana akasirike.
Hallelujah. Being content with sitting on their hands and what gifts that God has given them to minister to the people. Hallelujah. And to live as a child of God.
Yaani kukalia zile karama walizopewa kama watoto wa Mungu, hawazitumii.
Amen. Some people are just content with just being saved
Yaani watu wanaridhika tu kwamba mimi nimeokoka inatosha,
and figure they don't have to do anything
wakiamini kwamba hawapaswi kufanya kitu chochote, waonekane tu.
but show up. But salvation is more than that, because God, he said, I have every man's reward in my hand according to his work.
Lakini wokovu ni zaidi ya hapo, kwa maana amesema ana mshahara au malipo kwa ajili ya kila mtu sawa sawa na kazi yake.
So James said, faith without works is dead.
Yakobo alisema imani bila kazi,
As the body without the spirit is dead, faith without works is dead also.
kama ambavyo mwili bila roho imekufa. Imani bila kazi za Mungu, za kumtumikia Mungu, hiyo imani imekufa.
Amen. Amen. People speak against it, but you know what? God has commissioned us to do something, and that's to be a witness for him.
Watu wanaipinga hiyo, lakini Bwana ametuita tuwe wafuasi wake, mashahidi wake,
To preach this gospel throughout the whole world.
kuhubiri injili hii ulimwenguni kote, kwa kila kiumbe, sio baadhi, wote.
To every creature, not some, everybody. So you got something that you got to do
Ni mambo kadhaa tunapaswa kufanya kwa ajili ya Bwana.
for the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
And he said, ye are my witnesses and ye shall testify of me.
Amesema ni sisi ni mashahidi wake, kwa maana tutamshuhudia yeye.
But Or I ain't going to deal with that, or I'll let the young people deal with that, or making excuses. Don't make, God don't want no excuses. God want, hallelujah, your labor, hallelujah. If you want to rest from your labor, you need to put some time in, hallelujah, to get some time.
Yaani ukitaka kupumzika kwenye kazi ya Mungu inabidi uweke kazi ya kutosha ili Bwana aje fikia wakati asema sasa wewe unapaswa upumzike. Upumzike vipi? Utapumzika ukiwa umelala kama uti.
Amen. The songwriter said, put your time in. Payday is coming after a while. Hallelujah. Put your time in.
Kuna wimbo huwa unaimbwa, weka kazi yako, malipo yanakuja baada ya muda.
Hallelujah.
Hallelujah.
And here, people make excuses. You look at verse 19, 18 and 19. Yeah, here's a man of God. John, they said he had a devil. He didn't come eating or drinking, but they made some kind of excuse to bring fault against him, saying that, oh, he crazy. He got the devil. He up there eating wild locusts and honey. Hallelujah. And drowning people out there in the pool. That they make any kind of excuse not to, hallelujah, hear thus says the Lord. And the man is preaching, hallelujah, that one, and repent and repent of your sins, and telling them about the coming of Christ, the Lamb of God, to take away the sins of the world.
Repent. Repent.
But oh, he got the devil. We don't want to hear that.
Yaani Yohana Mbatizaji walikuwa hawamuelewi anaposema watu watubu na anayekuja nyuma yake ni mkuu kuliko yeye, walikuwa hawamuelewi, walikuwa wanasema ana pepo.
Jesus, he sat down with sinners and publicans to witness to them, to give them the good news, to give them the gospel. And they say, oh, he a wine bibber. He sat with sinners. And they made judgment of him too.
Yaani Yesu alipokuwa anakaa na wenye dhambi kwa ajili ya kuwashuhudia waokoke, walikuwa wanamsema ah, huyu anakaa na wenye dhambi.
Oh, but look at the answer of the Lord.
Angalia jibu la Bwana.
He heard what they said, and he said, you know what? He said, they that are whole need not a physician. But he said, but I come not for the righteous, but to bring sinners to repentance.
Yaani akawajibu akasema yeye hakuja kwa ajili ya wenye haki, bali amekuja kuwavuta wenye dhambi wakatubu.
Amen. Thank you, Jesus. Amen. If you're not sick, you whole, you saved, you sanctified, you got the Holy Ghost.
Amen.
Hallelujah. God made an example of going to those sinners and publicans, those people that are out there. A lot of those sinners and publicans, they became good preachers
Tumeona wale wenye dhambi, kama umeokoka na mambo yanaendelea vizuri katika wokovu, Bwana ametuonyesha kwa mfano, alienda kwa jinsi ya kuwavuta wale wenye dhambi ili waje kwa watubu.
of the gospel and pastors.
Yaani wakaishia hao watu wabaya kuwa ni watumishi wa Mungu kubwa, yani wenye karama sana wakimtumikia Mungu kwa uaminifu.
Praise the Lord. With gifts. That's why when you hear his voice, harden not your heart.
Ndicho maana leo ukisikia neno lake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
And he made an example.
Amefanya mfano.
Hallelujah.
Haleluya.
And being an example and sitting with them and ministering to them and going into the temple and ministering the word of God. Hallelujah. Hallelujah. And he testified of his Father sending him to do the will of his Father. Hallelujah. We need to do the will of our Father, our Lord Jesus Christ. Hallelujah.
Yaani inabidi tufanye mapenzi ya Baba yetu Mwokozi wetu Yesu Kristo.
The Lord said, greater works you shall do.
Bwana ameshasema kazi kubwa tutazifanya.
Hallelujah. You can heal through the gifts in which God gives to the church, healing the sick, raising the dead, casting out devils.
Haleluya.
Hallelujah. Freely given, freely received.
Yaani amesema kupitia karama atakazolipatia kanisa, kuponya wagonjwa, kukemea wenye pepo wakafunguliwa. Haleluya. Na kusaidia watu wengine, mambo mengi ya kusaidia watu wa Mungu wafunguliwe.
Amen.
Inatolewa bure na inapokelewa bure.
And I know numerous times we have touched on Mark 16, 16 through 18, but we're going to read 19 also.
Okay. Mara nyingi tumegusia Marko 16 mpaka 19.
Hallelujah.
Tutasoma tena hapo tena kidogo.
And where it say, where the Lord, and the reason why I'm reading this is where the Lord is emphasizing go.
Kuanzia 15. Yaani tunasoma hii kwa sababu Bwana Yesu leo anatusisitiza kwamba twende tumtumikie.
Who is he saying this to? He's saying this to his disciples. Go.
Anawaambia wafuasi wake waende.
He's saying this to his saints. Go.
Anasema hivyo kwa watakatifu wake leo, nenda.
It's a time God going to say, wait.
Kuna wakati Bwana atakwambia subiri.
Huh?
But he's saying go into the highways and the hedges
Lakini tunaambiwa twende kila mahali
and compel them to come into my house.
tuwavutie waje kwenye nyumba yake.
But for you to go out into the highways and hedges to compel them to come in, you got to have a yes for the Lord.
Ili wewe uende ukawavute waje kwa Bwana, inabidi uwe na utayari kwamba Bwana nitume.
Yes, Lord, I'll do it. Lord, send me. Amen.
Amen.
He gave the parable about the big party he was giving, and he invited, hallelujah, them to come, the righteous to come, the saved to come, hallelujah. But a lot of them that's supposed to be saved and sanctified and filled with the Holy Ghost, they would not come. They made excuse.
Yaani alitoa mfano wa ile karamu aliyotayarisha, akawaita wale wa kwanza wakakataa, ikabidi waende watafute wengine ambao hawakuwa hata kwenye mpango wa awali, na hao ndio waliokuja.
Those that have been sanctified, those that example of those that are saved, not just in the New Testament, but in the Old, his people reject him. Hallelujah.
Watu wake walimkataa kabisa, mpaka leo wapo wengi wamekataa.
Hallelujah. But he said, go out in the highways and hedges and compel the strangers and those on the street to come in. For the ones that I called, hallelujah, when I called Israel, they weren't worthy at the time. They still his people. He still loved them. But God made a way for not just the Jew, but for the Gentile.
Yaani Mungu aliwapenda, bado anawapenda watu wake, watu wa Israeli, lakini wakati ule alivyowaita walimkataa. Kwa hiyo ilibidi wakaenda njiani, wakaenda barabarani, wakaenda kila mahali kuwaita wale ambao wako tayari.
Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Father, in the precious name of Jesus.
Thank you, Lord.
Oh, hallelujah. What a mighty God we serve.
Thank you, Lord.
God is so good. It's okay.
He is awesome.
It's all right. It's going to be okay.
Amen.
But here, I wanted to show you where he told them, hallelujah, to go in all the world and preach the gospel to every creature.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hallelujah. And he said, he that believeth and is baptized shall be saved. He that believeth not going to be damned.
Yeah.
He said, but these signs will follow them that believe in my name.
Amen. Name. Mm-hmm.
They shall cast out devils, and they shall speak with new tongues. Hallelujah. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them.
Thank you, Lord.
And they shall lay hands on the sick, and they shall recover.
Mm-hmm. Recover.
Hallelujah. This would happen when you say, Lord, send me. Hallelujah. But here it says in the 19th verse, hallelujah. So then after the Lord had spoken unto them, he, hallelujah, was received up into heaven and sat at the right hand of God.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen. Yani tunasoma katika jina la Bwana.
Read that, please.
Marko 16 kuanzia 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Amen.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. I'm reading 19, eh?
Mm-hmm.
Uh-huh. And 20?
Just 19, please.
Okay, that's it.
Oh, here's a napkin. Praise God.
Thank you, Jesus.
Look, there, God is saying go.
Bwana anasema nenda.
And when you volunteer unto the Lord to go, he will supply your every need according to his riches and glory. But at the same time, all Romans 8:28, all things work together for the good of them that love the Lord, that are called according to his purpose. It's within his will, it's within his purpose.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. And the word of God is going to go forth, and it's not going to change. Hallelujah. Do it make the word of God of none effect? No. Let God be true and every man a liar, that your sayings be established. Hallelujah. You're going to walk in power. You're going to walk in with grace. Hallelujah. Hallelujah. God is going to give you the authority and what you need to accomplish what needs to be accomplished. Because if God be for you, who could be against you?
Yaani ukisema ndio kwa ajili ya Bwana, utatumika kwa yote haya aliyosema, na atakuwezesha, na atakupa neema, atakupa nguvu na atakuwezesha, atakupa kibali.
Amen.
Amen.
Samuel as a child, you read 1 Samuel 3:10. Hallelujah.
Ukisoma Samueli 1:3 mstari wa 10.
1 Samuel 3:10. And thank you, Lord.
And it says, hallelujah. Thank you, Lord. 1 Samuel 3:10, the Lord came and stood and called as at other times, Samuel, Samuel.
Yes, Lord.
And Samuel answered, Speak, for thy servant heareth.
Here.
I'd like for you to read 1 Samuel 3:10.
10. Nitasoma katika jina la Bwana. Asante Yesu. Bwana akaja, akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Just 10, eh?
So at this time, yeah, just 10.
Just 10.
At this time, Samuel he was just knowing the voice.
Yeah.
He didn't know the voice of the Lord, and the Lord had called on him.
Right.
And he got up and talked to the high priest, which was Eli. And Eli told him, if the Lord call him again, to say, Speak, Lord, thy servant heareth thee.
Here.
And that was his answer to the Lord.
Na hilo lilikuwa jibu lake Samueli kwa Bwana. Haleluya. Kwamba Eli mtumishi wa Mungu alikuwa anamuongoza Samueli, alikuwa anamlea Samueli, alikuwa bado Samueli hajajua kuisikia sauti ya Mungu. Ndipo akamwelekeza jinsi ya kuitika Bwana akimuita.
God may come to you in a vision.
Bwana anaweza kaja kwako katika maono.
God may come to you in your dreams.
Anaweza kaja kwako kwa njia ya ndoto.
God may speak to you face to face like he speak to Moses.
Bwana anaweza kasema na wewe uso kwa uso kama alivyoongea na Musa.
But when God speaks to you, it's good to say, Speak, Lord, for thy servant hears.
Lakini Bwana akisema na wewe kwa njia yoyote ile, ni vizuri kusema ndio Bwana, mtumishi wako anasikia.
It's good to say, Lord, send me.
Ni vizuri kusema Bwana nitume mimi.
Yes, Lord, send me.
Ndiyo Bwana nitume.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, there was a rich man that asked the Lord, what can I do to inherit the kingdom of God?
Kulikuwa kuna mtu tajiri aliyeuliza Bwana nifanye nini kurithi ufalme wa mbinguni wa Mungu?
I mean, he was adamant, I'll do anything.
Akasema niko tayari kufanya chochote kile.
Oh, yeah. And he was very rich.
Na alikuwa tajiri sana.
And the Lord's answer was, I believe the scripture says, if you be perfect,
Na Bwana anaamini, kama anakumbuka vizuri, akasema ukiwa mkamilifu,
go sell all that you have and give to the poor,
nenda ukauze mali yote ulionayo wape maskini, alafu uje unifuate.
and come follow me. And with the young man, it was a hard saying,
Yaani kwa yule mtu ilikuwa kitu kigumu sana, kwa maana alikuwa na utajiri mwingi sana.
for he had great riches, and he just walked away.
Aliondoka tu.
And Jesus said, how hard would it be for, he said, it would be easier for a camel to go through an eye of a needle than a rich man to enter into the kingdom of God.
Ndivyo Bwana Yesu akasema ule msemo kwamba ni vigumu kwa ngamia, ni rahisi kwa ngamia kuingia kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
He cared more about the riches of the world than that which is of heaven.
Yaani anajua mtu ambaye amekamatwa na utajiri na mali yake, anajali zaidi kuhusu mali yake kuliko vitu vya kwenda mbinguni.
And those riches of heaven include eternal life.
Na hizo utajiri wa kwenda mbinguni pamoja na uzima wa milele.
But this is where a lot of people, when it comes to the scripture where Jesus said, for the love of money is the root of all evil.
Ndipo katika lile andiko ambalo Yesu alisema kupenda pesa ndio chanzo cha maovu yote.
People, hallelujah. Jesus said you can't serve God and mammon, God and money.
Yesu alisema huwezi kumtumikia Mungu na pesa kwa wakati mmoja.
And there are many that are after filthy lucre.
Na kuna wengi ambao kiukweli wanajali tu pesa.
And they claim they're doing it all in the name of the Lord.
Na wanasema wanafanya yote hayo kwa jina la Bwana.
And you give in faithfully of your time and of your tithes and of your offering.
Yaani unatoa kwa uaminifu zaka zako, sadaka zako mbele kwa Bwana.
And there are some that come in, hallelujah, false prophets, false teachers that, hallelujah, try to overthrow the faith of many. But God said they have their reward.
Unaona wanakuja manabii wa uongo na watumishi wa uongo, wanapotosha imani za wengi.
And
Bwana ameshasema wamepata thawabu zao,
the wrath of God is upon them.
na hasira ya Bwana ya Mungu iko juu yao.
But make it sure and make it clear that upon Jesus said, upon this rock I built my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Na Bwana alishasema kwa wazi kabisa, Katika msingi ule atajenga kanisa na hakuna malango ya kuzimu itaweza kuiangusha kanisa.
And God is not an author of confusion, but he said let everything be done decent in order. So when things aren't being done decent in order, if God want to shut down that ministry, shut down that pastor, cut off that ministry, He is God. He can do whatever he wants, whenever he wants, with whoever he wants.
Unaona sasa ndicho maana Mungu yeye ni Mungu wa mpangilio, ni Mungu wa utaratibu. Sasa unakuta makanisa mengine au huduma zingine akiamua Mungu amemaliza nazo, amechoka nazo, mambo yanayoendelea, kuna wengine anaamua kufunga tu, anaikatilia mbali.
He said, I am the vine and ye are the branches, and any, hallelujah, any branch that do not bring forth good fruit going to be cut off and thrown into the fire.
Amesema yani yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Mtawi lolote lile ambalo halizai matunda mema, halizai matunda, linakatiliwa mbali, linatupwa kwenye moto.
Samuel 1 Samuel 3:19, it says, and Samuel grew, and the Lord was with him, and did let none of his words fall to the ground. And all Israel, from Dan even to Beersheba, knew that Samuel was established as a prophet of the Lord. Read that, please.
Hem, tusome Samueli 1 mstari wa 3, kusoma kuanzia mstari wa 19, tunaona jinsi Samueli alivyoishia. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Nao Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana.
Amen. So God established him as a prophet among his people. He grew, hallelujah, in the Lord, hallelujah. And God didn't let none of his words fall to the ground. Whatever the man of God spoke, hallelujah, it came to life. That's why we speak out of our mouth, we can speak life or death. Choose to speak life.
Yaani mtumishi wa Mungu Samueli chochote alichokinena, kwa sababu Bwana alikuwa ndio amemsimika, amemweka pale. Chochote alichosema mtumishi wa Mungu Samueli, Bwana alikitimiza. Ndicho maana tunaambiwa tutamke uzima, tutamke mema muda wote, sio mabaya.
When Samuel said, speak, Lord, thy servant hear, he spoke concerning Eli and his house and how, hallelujah, it would be a desolation.
Kama vile alivyoelekezwa Samueli alizungumzia kuhusu mtumishi wa Mungu Eli, yule aliyemlea, kwamba uharibifu utakuja kwenye nyumba yake, na kweli ilitokea.
How God was going to remove them, cut them from the ministry.
Jinsi ambavyo Bwana atawaondoa kwenye huduma, kwa sababu walikuwa sio watii, walikuwa wanafanya maovu katika nyumba ya Bwana.
Because his sons defiled the ministry, the house of God, and that Eli turned a blind eye of all the sin that they committed before the Lord.
Kwa sababu wale vijana watoto wa Eli walikuwa wanafanya machukizo sana katika kazi ya Mungu na katika nyumba ya Bwana, na baba yao hakuwaonya. Kwa hiyo ilibidi Samueli alipewa neno la kumtahadharisha yule mtu wa Mungu Eli, na kweli ilitokea.
So Samuel was not going to say anything to Eli, but Eli saw him and he said, what did the Lord say to you? And tell me, if you don't tell me what the Lord said to you, whatever the Lord say concerning to you will happen to you, to me will happen to you. So whatever he said, if it's anything negative, if it's anything against me, it's going to happen to you. So the man of God spoke that over him. And if I want you to explain that, please. Go ahead.
Yes. Yaani Samueli alikuwa anakwepa kumweleza hili neno zito, maanake yule Eli ndio aliyekuwa amemlea Samueli, lakini mtumishi wa Mungu Eli naye alipewa maono fulani, ilibidi akamwambia, yeye ndio akamfuata Samueli, akamwambia Samueli, Bwana amekwambia nini kuhusu mimi? Na kumbuka, usiponiambia hilo swala, kile kitakachonipata mimi, nilichoandikiwa kinipate mimi, kitakupata wewe kama usiponiambia ukweli.
So the man of God said, if you don't tell me, then whatever the Lord told you and you don't tell me, it's going to happen to you too. Remember Saul, he said he proclaimed a fast for the soldiers, for the animals, for the people. If anybody eat, they're going to die. Jonathan ate some honey.
Kumbuka Sauli alitamka mfungo na akaweka kiapo na ile kifungo kwamba atakaye kula hataishi. Sasa unaona Jonathan mwanae alikuja hakujua hiyo, akaja akala asali.
His soldiers heard what he said, and they said, no, Jonathan lived forever. Jonathan lived forever. But King Saul said, Jonathan, you will surely die. Why? Because he spoke it.
Lakini ye Sauli alikuwa anajua kauli yake ilikuwa na uzito. Japo maaskari wengine walikuwa wanamtetea Jonathan. Jonathan ataishi milele, ataishi milele. Lakini Sauli alishajua lile eneo, alishalitamka. Akamwambia Jonathan, hakika utakufa.
And I believe also King Jephthah, he said, Lord, if you give me this battle, I'll make a sacrifice, a burnt offering sacrifice, or whatever comes forth out of my house. And happened, what came forth was his daughter. So he spoke that as a promise unto the Lord, a vow unto the Lord, and it had to be done, according to his word.
Unaona mfalme Jefta naye alitoa tamko kwamba Bwana, nikishinda hii vita nitakutolea kafara ya kuteketeza chochote kile cha kwanza kitakachokatiza mbele yangu. Na cha kweli kilichokatiza mbele yake kwanza ilikuwa ni binti yake. Na ilibidi itimie.
So Saul, young Saul, correction, young Samuel, when Eli asked him, he told everything that the Lord had told him concerning Eli.
Kwa hiyo ilibidi Samuel amwambie ukweli Eli alichomwambia.
And Eli said, well, if it be the Lord's will.
Na Eli alikubali tu, akasema hakumlaani Mungu,
He didn't curse God, but he said, if it be his will, so be it.
basi ikiwa mapenzi yake na iwe hivyo. You know what I'm always wonder? Eli did not even get into his heart to repent.
Yeah.
Yaani hakuona, huwa nashangaa kwa nini Eli alikubali ile hukumu na wakati amekuwa anajua kabla ya muda, kwa nini hakuingia ndani ya moyo wake kutubu? Hayo maswali mengine hatutakaa tuyajua, ya Mungu ni mengi sana.
And this is what the Lord is talking about. This is what the Lord is talking about in Isaiah 6:10. He said, make the heart of the people fat and make their ears heavy and shut their eyes, lest they see with their eyes and hear with their ears and understand with their heart and convert and be healed.
Yes.
Hallelujah.
Ndio hichi alichosema kwenye kitabu cha Isaya kwamba watu hao wapewe masikio mazito wasisikie na kuelewa, wapewe macho mazito waone tu bila kuelewa, ili wasije wakatubu wakabadilika wakaponywa. Yaani ndio kilichompata Eli.
Don't be if someone sin around you, don't dwell in it.
Usikubali kuwa na masikio mazito na macho mazito. Yaani mtu anayetenda dhambi mbele yako unajua, usiambatanishe naye sana. Muonye kama unaweza, ila usimuambatanishe, muonye, muombee kama huwezi kumwambia, ila usikae, usikubali, usiwe na shiriki, usishiriki kwa lolote lile.
Amen. Don't dwell in it. Don't endorse it. Don't be a part of it. Don't be a partaker of someone's sin.
Hiyo ni mtihani mgumu sana tunao watu wa Mungu.
Amen.
Omba kwa mzigo, mwambie Mungu, huyu siwezi kumuonya kutokana labda na wadhifa wangu au ni jinsi sijapata kibali, lakini omba kwa mzigo na kwa machozi, usinyamaze, usiache ile dhambi. Kama unaweza kumuonya, muonye.
Speak against sin. Resist the devil and he'll flee.
Yaani mkatae shetani naye atakimbia.
Amen. Don't be a partaker of another man's sin.
Amen.
Stand for righteousness and true holiness.
Hebu simama katika haki na utakatifu wa kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to, hallelujah, Acts 9:4.
Twende kwenye Matendo ya Mitume 9 mstari wa 4.
And at this time, Saul had permission from the high priest and letters to lock up any of the Christians, hallelujah, that he saw, whether it was men or women. And hallelujah, he was on a Damascus road with soldiers. And a great light came and blindness came upon him. And the soldiers was hearing a voice, but they couldn't see no man.
Unaona wakati ule Sauli alikuwa kwenye ile kazi ya kuwakusanya Wakristo, anawatesa wanawake, wanaume, anakusanya wakahukumiwe kifo, wakateswa kwa hali kubwa sana. Unaona pale Bwana alipomtokea, wale askari waliokuwa naye walisikia sauti lakini walikuwa hawaoni inatoka wapi.
Thank you, Lord. Acts 9:4, it said, and he fell to the earth, and he heard a voice saying, Saul, Saul, why persecutest thou me? Read that, please.
Nitasoma katika jina la Bwana. Matendo ya Mitume 9:4. Akaanguka chini, Akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
God is calling him by name.
Mungu alimuita kwa jina.
God is calling you by name.
Bwana anakuita, Mungu anakuita wewe kwa jina lako.
It's good when you can hear God calling your name.
Ni vizuri sana ukisikia Mungu akikuita jina lako.
It's good when you can be like Samuel and said, "Speak, Lord, thy servant heareth you."
Ni vizuri sana ukisikia Bwana kama Samueli na ukajibu, ndiyo Bwana, niko hapa na kusikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
In Acts 9:5, it says, hallelujah.
Mstari wa 5.
And he said, "Who art thou, Lord?" And the Lord said, "I am Jesus, whom thou persecute. It's hard for thee to kick against the pricks."
Akasema, unani wewe Bwana? Naye akamwambia, mimi ndimi Yesu unaye niudhi wewe. Lakini haleluya, that was 5, just 5.
Just five, just five, please.
Okay.
Hallelujah. So it's hard. He said, "Who art thou, Lord?" He said, and the Lord said, "I am Jesus." He identified himself. Who?
Sorry, I'm so sorry. Do you know it is hard for thee to kick against the pricks is not in the Swahili Bible.
Thank you, Jesus.
I'm gonna have to say, watu wa Mungu, katika Biblia ya Kiingereza baada ya kusema ni mimi Yesu ambaye unaye Yesu unayemuudhi, katika Biblia ya Kiingereza kuna maandishi ambayo yako kwenye Biblia ya Kiswahili inasema ni vigumu kwako kupiga mateke dhidi ya miba.
Okay, no problem. Okay, say the Swahili. Amen. You can't, your arms are too short to box with God.
Mtumishi wa Mungu anapenda sana huu msemo, anasema mikono yetu wanadamu ni mifupi mno kupigana ngumi na Mungu.
Your hands are too brittle, hallelujah, to pick up a rose and squeeze it without bleeding.
Mikono yetu ni milaini mno tueti tukate mti wa waridi ambao una miba mche wake ule bila ututoe damu ile miba.
A rose have just like, they, as beautiful as they are, they have look like little razors on them. They can cut to your skin and can cause you to bleed. So you got to handle a rose, hallelujah, gently. You can't handle a rose any kind of way.
Yaani ili ua linapendeza sana kwa kuangalia, lakini inabidi ukilichuma ulichuma kwa uangalifu sana, na ukiwa unatunza hayo maua uyatunze kwa uaminifu, kwa uangalifu sana, kwa sababu unaweza ukachomwa na ile miba na ni mikali, inauma kweli, inatoka damu.
Jesus said, he gave an example, if you give as unto the least of my brethren, you give it unto me.
Bwana Yesu alitupa mfano, tukitoa katika wadogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, tumetoa kwake yeye,
And being a part of the body of Christ, hallelujah, when one member suffer, all suffer.
na kuwa kama sehemu wa mwili wa Kristo. Mmoja akiteseka, wote wanateseka.
When one is sad, all is sad.
Mmoja akisikitika, wote wanasikitika.
When one rejoice, all rejoice.
Mmoja akifurahi, wote wanafurahi.
I am Jesus whom you persecute. It's hard to kick against the pricks. You do this to one of my children, you're doing it to me.
Yaani Bwana Yesu alikuwa anamwambia anachotendea wale watu wake wa Kristo, anamtendea yeye Kristo.
You locking up my children, hallelujah. You putting them in jail, hallelujah. You bringing these charges against me. You're doing it against me.
Yaani anavyowatendea wa Kristo anamtendea yeye Kristo. Yaani ni sasa anakuwa anamwambia Sauli anapiga teke dhidi ya miiba.
All those that are in Christ Jesus will suffer persecution.
Kumbuka, yoyote yule anayemfuata Yesu ni lazima atapitia mateso ya aina fulani.
But God is a deliverer.
Lakini Bwana ndiye mkombozi.
God will deliver you from that, from hallelujah, and grant you freedom, liberty.
Bwana atakupa uhuru na atakupa pumziko au tulivu wakati wako ukifika na kwa njia zake.
God promised to keep you from the temptation.
Bwana ameshasema atatuhifadhi dhidi ya majaribu.
Any temptation.
Tutayapitia majaribu yote yale.
Hallelujah. It's hard to kick against the pricks. Number 6, he said, and he trembled and astonished, said, "Lord, what wilt thou have me to do?"
Mstari wa 6.
And the Lord said unto him, "Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do." Hallelujah.
Haleluya.
Read that, please. Number 6.
Mstari wa 6 unasema, na akatetemeka na akashtuka, akasema, Bwana, ni nini ungetaka nifanye? Bwana akamwambia, amka, nenda ndani ya mji na utaambiwa Ni nini unapaswa kufanya?
He identified himself as Lord, the Lord Jesus. He said, and then his answer was trembling in fear. Hallelujah. Lord, what will you have me to do? Huh?
Hallelujah.
It coincides with Lord, send me.
Yaani hii mstari wa 6 inafanana na kichwa cha habari cha ujumbe huu, Bwana nitume mimi.
He had a willing mind to do whatever the Lord wanted him to do.
Yaani hapa alikuwa na ufahamu, uamuzi wa kukubali kabisa chochote Bwana anachotaka afanye.
And in having a willing mind, my perception is also is that, Lord, send me.
Unaona hapo, Bwana nitume, alikuwa tayari kutumwa na Bwana Yesu.
And the Lord said, arise and go into the city, and it shall be told thee what ye must do. Hallelujah.
Haleluya. Akaambiwa amke, aingie mjini, naye ataambiwa yampasayo kutenda.
See, the Lord could have gave him instruction right then and there.
Bwana angeweza kumpa maelekezo hapo hapo,
But he chose to deal with the situation in his own way.
lakini Bwana aliamua kupeleka hii kisa cha huyu Sauli kwa njia yake mwenyewe aliyoipenda Bwana, aliyoona inafaa.
God called the prophet, I believe, Ananias, and he answered him in a vision, I believe it was, and Ananias answered him, yes, Lord. And he said, this Saul of Tarsus, he's such and such a place, go there. And he said, Lord, he put much people in jail. He locking them up, Lord. He persecuting your people. He said, go to him, for he's going to know how it is to suffer for my name's sake.
Unaona Anania alivyopewa maelekezo kwenda kumona huyu Sauli, Anania alisita kidogo, kwa sababu huyu Sauli wakati huo alikuwa anaua Wakristo. Akasema, Bwana, huyu anaua Wakristo, unanituma kwake? Bwana akamwambia, nenda nakutuma.
Hallelujah.
Ataelewa nini maana ya kuteseka kwa jina langu.
Hallelujah. And I want you, and this is in verses 11 and 12. Hallelujah.
Right.
And I'm going to read 15. He says, no, let's read 12. I want to read 12. And hallelujah. I'll read 11 and 12. Thank you, Jesus. Because I want you to see that what I'm saying is true concerning Saul and his commission and God calling him, hallelujah, and telling him what to do.
Yep. Right.
And the Lord said unto him, arise and go into the city which is called Straight, and inquire in the house of
Right. Judas.
Judas for one called Saul of Tarsus.
Yes.
For behold, he prayeth.
Yep.
And he seen in a vision a man named Ananias coming in and putting his hands on him. God gave him a vision of Ananias coming in and putting hands on him
Mungu alishampa maono Sauli, maono ya Anania kuja kumuona na kumwekea mikono ili aweze kurudishiwa kuona.
that he might receive his sight. Amen. And verse 15, it says, but the Lord said unto him, go thy way, for he is a chosen vessel unto me to bear my name before the Gentiles and kings and children of Israel.
Right.
I will show him how great things he must suffer for my name's sake. Read that, please.
Tunaona mstari wa 15 hapa akaambiwa, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamwonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
And Ananias went his way and entered into the house and put his hands on him and said, Brother Saul, the Lord, even Jesus, that appeared unto thee in the way as thou camest, has sent me that, hallelujah, thou mightst receive thy sight and be filled with the Holy Ghost. And immediately there fell from his eyes as it had been scales, and he, Hallelujah, received sight forthwith and arose and was baptized. Hallelujah.
Amen. Hem, tuone hapa mstari wa 17 na 18. Anania akaenda zake, akaingia mle nyumbani, akamwekea mikono akisema, ndugu Sauli, Bwana amenituma, Yesu yeye aliyekutokea katika njia uliyoijia, upate kuona tena, ukajazwe Roho Mtakatifu. Mara vikaanguka machoni pake vitu kama magamba, akapata kuona, akasimama, akabatizwa.
Hallelujah. He got a vision of the man of God coming to him and laying hands on him. Hallelujah.
Hallelujah.
That he would receive his vision, but he got a bonus. Hallelujah. He got a blessing because the scriptures say that he might receive his sight and be filled with the Holy Ghost. And so my perception is that when God sent Ananias, he not only sent him to, hallelujah, to restore his sight, but at the touching, at the hands of the presbytery, he received the Holy Ghost, that he might receive the Holy Ghost, because it all depends on your faith in God. Hallelujah.
Unaona, yani hapa Sauli alipata na ziada. Manake mtumishi wa Mungu aliitwa sio tu kumponya yale upofu ule aliyopata, bali alipokea Roho Mtakatifu na akabatizwa.
In the 8th chapter of Acts, hallelujah, Philip, hallelujah, I believe Philip the evangelist, he went down to Samaria where the people were bewitched.
Matendo ya Mitume na
Hallelujah, he preached Jesus, hallelujah, and they were baptized in Jesus' name.
naamini Filipo alivyotumwa pale kule Samaria ambako alikuwa amekamatwa na uchawi mwingi sana, alienda kuwahubiria watu wakabatizwa.
He sent for Peter, and another apostle went with him with the hope that they might receive the Holy Ghost, knowing that they were baptized in Jesus' name.
Alituma Petro na mtumishi wa Mungu mwingine kwenda kuwahudumia ili wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana walikuwa wameshabatizwa kwa jina la Yesu.
The scriptures say that they were baptized, but they went down there with the hope that they would receive the Holy Ghost.
Maandiko yanasema walikuwa wameshabatizwa, hivyo watumishi wa Mungu walienda kule wakiwa wanatumaini kwamba watapokea Roho Mtakatifu.
And the man of God went down and preached to them and laid hands on the people, and they spoke in tongues and magnified God. Hallelujah, they had received the Holy Ghost.
Na kweli walivyoenda kule walipokea, walinena, walipokea Roho Mtakatifu, wakanena na kwa lugha.
And the man that they had, before Philip got there, that had bewitched the people, hallelujah, he had also been baptized. He asked Peter, hallelujah, give me this power that when I lay hands on people, that they receive the Holy Ghost. I got some money for you. I'll buy that from you. If I give you this money, I need that power that when I lay hands on people, that they receive the Holy Ghost. And the man of God said, your money perish with you. You don't have nothing to do with this. He said, you better pray that God have mercy on your soul. And the man said, you pray for me because you got the power. You have the authority. You have the connection, and I don't.
Amen. This thing started from far, far away those times. Yaani mtumishi wa Mungu huyu, yule mchawi wakati, I believe it's Simon, the witch person. Simon? Somebody.
Go ahead and translate, and the Holy Ghost will bring members as to who it was.
Yaani yeah, mtumishi wa, yani huyu walipoenda kuwaombea wale wakapokea Roho Mtakatifu. Kuna mchawi alikuweko pale, amewakamata watu fahamu, anawatawala watu kwa uchawi. Alipoona huyo mtu naye alikuwa amebatizwa, ushangae, ndani ya kanisa. Alipoona watu wamepokea Roho Mtakatifu, akasema na mimi nataka ninunue hiyo nguvu mliokuwa nayo ili na mimi niweze kuwapa watu Roho Mtakatifu. Wakamwambia na pesa yao ko na iangamie na wewe. Ukisoma maandiko utakuta hicho kitu.
If you turn to the 8th chapter of Acts, hallelujah, in that chapter it talks about this man that bewitched the Samaritans and so forth. He has a name, but at the same time, I can't remember it, but at the same time, I know it's written that he was a witch and he bewitched the people.
Amen.
And they thought he was a great man of God. See, I'm giving you this example of, hallelujah, where Ananias had went to Paul, went to Saul, hallelujah, and Saul saw him in a vision laying hands on him. He went there not just for him to receive his sight, but to receive that he might receive the Holy Ghost. The word might is that it's conditional, based on his faith.
Yaani anakupa mifano hii Uone kwamba Bwana alishamuonesha maono Sauli kwamba Anania ataenda kumwombea. Kwa hiyo kile kisa cha kule cha yule mchawi aliyeenda kusumbua watu vile kujaribu kununua Roho Mtakatifu ni sawa sana mambo ambayo yanaendelea hata siku hizi za leo.
Philip sending word to Peter. Peter went down to Samaria, hallelujah, with the hope that they might be filled with the Holy Ghost,
Alitumwa Peter kwenda kule Samaria kukiwa na tumaini kwamba watapokea Roho Mtakatifu,
knowing that they were baptized in Jesus' name.
ikiwa imeshajulikana kwamba wamebatizwa kwa jina la Yesu.
That's what I want to prove.
Ndicho alichotaka kuhakikisha hapa.
Hallelujah. Where that word might comes in concerning your faith and receiving the Holy Ghost.
Haleluya. Ili kuhakikisha kwa wale ambao wamepokea ubatizo lakini wanasubiria uwe, yani upambane mpaka upokee Roho Mtakatifu wa kweli.
Now here it is, Paul received the Holy Ghost after Ananias put hands on him and he received his sight. Hallelujah. And there's another scripture that say, why, where the man of God is saying, why tarriest thou? Arise and be baptized, calling on the name of the Lord.
Unaona kuna maandiko sehemu nyingine mtu aliulizwa, nini unachosubiri? Amka ubatizwe kwa jina la Bwana.
The scripture here say he arose and was baptized.
Tunaona kisa cha Sauli, aliamka na akabatizwa.
You can receive the Holy Ghost, but you got to be baptized
Unaweza ukapokea Roho Mtakatifu kwanza, lakini kubatizwa ni lazima, inapaswa ubatizwe kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. You can be baptized in Jesus' name, but you got to receive the Holy Ghost.
Ikitokea umepata neema ya kubatizwa kwa jina la Yesu, unatakiwa ujazwe na Roho Mtakatifu.
Water and spirit to enter the kingdom of God.
Maji na Roho kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Jesus said, John the Baptist said, he said, you come to me. He said, it is I that should be baptized of you. Jesus said, allow it, suffer it to be so now, for we must fulfill all righteousness.
Yesu alisema, kubali iwe hivi kwa sasa, kwa maana tunapaswa kutimiza maandiko. Nina tafsiri tu anaposema mtumishi.
Amen. To be born again of the water and of the Spirit is the fulfillment of all righteousness in God.
Bado sijafunua. Yaani kubatizwa, kuokoka kwa kubatizwa kwa maji na kwa Roho ni kwa kutimiza maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
Let God be true and every man a liar, that your sayings be established.
Wacha Bwana awe mkweli na wengine wawe ni waongo.
That your sayings be justified.
Maandiko lazima yatimizwe, yaeleweke na yatimie.
And this is the word of the Lord.
Hili ni neno la Bwana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
And what did he do after he received the Holy Ghost and was baptized?
Alifanya nini baada ya kupokea Roho Mtakatifu na kubatizwa?
Oh, he had a name change.
Alibadilika jina.
Saul became Paul.
Sauli ndo akawa Paulo.
Hallelujah. And the scriptures say in Acts 9:20, and straightway he preached Christ in the synagogue that he is the Son of God. But all that heard him were amazed and said, Is not this he that destroyed them which called on this name in Jerusalem and came hither for that intent that he might bring them bound unto the chief priest? But Saul increased the more and strengthened and confounded the Jews. He confused them, which dwelt in Damascus, proving that this is very Christ. And after that, many days were filled, the Jews took counsel to kill him.
Haleluya. Nisoma katika jina la Bwana. Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na wote waliosikia wakashangaa wakasema, sio huyu aliyowaharibu walioliitia jina hili huko Yerusalemu? Na hapa alikuwa amekuja kwa kusudi hilo, awafunge na kuwapeleka kwa wakuu wa makuhani. Sauli akazidi kuwa hodari, akawatia fadhaa Wayahudi waliokaa Dameski, akithibitisha kuwa huyu ndiye Kristo. Hata siku nyingi zilipopita, Wayahudi wakafanya shauri ili wamuue.
In having a yes for the Lord
Katika kuwa na ndio kwa ajili ya Bwana
and allowing the Lord to send you.
na kukubali Bwana akutume,
Hallelujah. Paul, he went and preached into the synagogue. He proved that this is very Christ, that this is real, that Jesus is Lord. Hallelujah.
Sauli alienda kwenye masinagogi kuhubiri kwamba Yesu kweli ni Bwana.
But they were amazed that this person that persecuted the Christians is now preaching, hallelujah, for them.
Yaani walishangaa kwamba yani huyu mtu leo anamhubiri Kristo. Walishangaa sana.
And we're going to kill him.
Na wakaamua watamuua.
Why? Because we believe in the law and we don't believe in this Jesus. And you know what? Anybody that believes in Jesus must die.
Yaani waliamua kwamba sisi wao hawamwamini kuhusu Yesu, na yote anayemwamini Yesu ni lazima afe. Sawa, waliamua watamuua.
Hallelujah.
Haleluya.
So having a yes for the Lord and asking the Lord to send you to do what? That he said, to heal the sick, to raise the dead, to cast out devils. These, hallelujah. These greater works in which you do, you want to be a blessing to God's people. Hallelujah. Those that are sick, those that are downtrodden, those that are in need. You want to have a word from the Lord to give to that person that's in need.
Yaani unataka useme ndio kwa ajili ya Bwana, kutumika katika nyumba, shamba la Bwana, kuwapa wenye kuhitaji, kuwa ni mtu wa mtenda kazi katika kazi ya Mungu.
Hallelujah. Through love and kindness have I drawn thee, said the Lord.
Kwa upendo alituita.
And there's some that have broken hearts, and there are many that are going through mental distress. But a word from the Lord is what they need. Hallelujah.
Kuna wengi unawafahamu wamepondeka moyo, wanapitia wakati mgumu. Neno kutoka kwa Bwana ndio wanachohitaji.
To comfort their heart, to take away their fears.
Kufariji mioyo yao, kuondoa hofu zao.
Hallelujah.
Haleluya.
To speak peace to their mind.
Kuongea amani kwa mioyo, kwa fahamu zao.
Hallelujah. To speak salvation. Hallelujah. To their soul.
Kuzungumza wokovu kwa roho zao, kwa nafsi zao.
Because the word of God is the word of life.
Kwa maana neno la Bwana ni neno la uzima, ni mkate wa uzima.
It's the bread of life. Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
So we sing a song. I'm glad to be in your service one more time.
Kuna wimbo tunawimba, nina furaha kuwa katika huduma yako siku nyingine tena.
You didn't have to let me live.
Hukuwa na haja ya kuniruhusu niishi, hukuwa na haja ya kuniruhusu niishi.
You didn't have to let me live. I'm glad, Lord, to be in your service one more time.
Nafurahi Bwana kuwa katika huduma yako muda mwingine tena, siku nyingine tena.
And then your service will not be in vain in the Lord.
Na huduma yako na kazi yako kwa Mungu haitakuwa bure.
Eyes have not seen, ears have not heard, neither has it entered in the hearts of men the good things that God have laid up for those that love him.
Macho hayajaona wala sikio kusikia wala kuingia katika ufahamu wa mwanadamu yale mema ambayo Bwana amewatayarishia wale wampendao.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read Ezekiel 22 and 30 through verse 31.
Tutasoma Ezekieli 22 mstari wa 30.
And I sought, the Lord said, and I sought for a man among them that should make up the hedge and stand in the gap before me for the land, that I should not destroy it. But I found none. Read that, please.
Nitasoma mstari wa 30. Tunapenda kutumia sana mstari kwa maombi. Nami nitatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Therefore have I poured out mine indignation upon them. I have consumed them with the fire of my wrath. Their own way have I recompensed upon their heads, saith the Lord God.
Mstari wa 31, kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu.
God is looking for someone to stand in the gap.
Mungu anatafuta mtu wa kusimama mahali palipobomoka.
Apostle Paul said, whatever you do, stand.
Mtumishi wa Mungu Paulo alishasema, chochote unachofanya, simamia haki, simamia utakatifu, simamia neno la Mungu.
You stand. Stand for righteousness. Stand for holiness. Hallelujah. You stand for the word of God. Amen.
Amen.
And here is God sought for someone to stand, to make up the hedge. Hallelujah.
Tunaona mstari wa 30.
To stand in the gap. Hallelujah.
Bwana alitafuta mtu kusimama mahali palipobomoka, hakupata mtu.
Like Aaron or like Moses running before the people out in the wilderness when they sin and pleading with God, have mercy on them.
Kama vile alivyofanya Musa kwa ajili ya wana wa Israeli na Haruni wakati wana wa Israeli walipokosea, Bwana wasamehe.
But he found none, the Lord said.
Hakutokea mtu, hakumpata mtu hata mmoja.
Hallelujah.
Tuendelee kusimamia mahali palipobomoka. Amesema let us stand on that in the gap, praying for people, praying for our family members, our countries.
Yes. Amen. That's why the Lord said, pray.
Tuendelee.
He said, the harvest is plenty, but the laborers are few. Pray for more laborers in the harvest, and that will work in his vineyard, that will help his people. Hallelujah. But it's so, so beautiful and also good when you say, Lord, here am I, send me. When you say, hallelujah, Lord, hallelujah, I hear your voice. What is it that you want me to do?
Haleluya. Yaani ni kitu kizuri sana mtu unaposema Bwana, nipo tayari, ni nini ungependa nikufanyie? Ni kitu kizuri na ni kitu chema sana, kinamgusa Bwana.
Martha was working in the kitchen, and I believe it was Mary.
Martha alikuwa anafanya kazi jikoni.
Mary, she was out there and she was doing the work of the Lord. And she said, Lord, send her in here to help me. Send her in. Why is she helping me, Lord? But he said, Martha, Martha, you're so confused. You're so complimented about this thing. He said, Mary, she chosen the better. She chosen a better work. Hallelujah. Don't be so upset. Don't be so dismayed and all. She chose the better. She chose ministry. She said, Lord, send me. I'll go.
Umeona Martha alikuwa analalamika kwa nini Maria Magdalena, nadhani kama sikosei, alikuwa yuko na Bwana Yesu.
Hallelujah.
Bwana akamwambia Martha anahangaika na mambo mengi ya dunia, wakati huyu Maria amechagua kilikokuwa chema, amechagua upande wa huduma kwa Bwana Yesu.
Amen. I believe it said, the scripture said that if you desire the office of bishop, you desire great work. And talk about the deacons, talk about a great degree, hallelujah, great boldness in the faith, hallelujah. You know, to the bishops and the deacons, hallelujah. Come on, it's of a good degree.
Haleluya. Ni kitu chema sana, kitu chema.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you. God give you a degree in the Holy Ghost. It's not man's wisdom that teaches what the Spirit of God teaches, what the Holy Ghost teaches you. Hallelujah.
Yaani sio kwamba ni hekima za kibinadamu, bali Roho Mtakatifu anapokuelekeza kumtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And here in John 4 and 22 through 24, read that, please.
Tutasoma katika jina la Bwana Yohana 4 mstari wa 22 atasoma.
I'll read first. Ye worship, Jesus said, told him, say, ye worship ye, hallelujah, praise God. Ye worship ye now, not what? No, not what? Hallelujah. We know what we worship for salvation of the Jews, but the hour has come and now is when the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth.
Yeah.
For the Father seeketh such that will worship him. Hallelujah.
Haleluya.
God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth. Read that, please.
Tasoma katika jina la Bwana. Maandiko mazuri sana haya kukariri. Yohana 4 mstari wa 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah. 23. But the hour has come and now is, right now.
Sasa hivi
Right now, that the true worshipers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh, he looking for such that will worship him.
yani wakati huo ni sasa umeshawadia, kwamba Mungu anatafuta wale wamwabuduo katika roho na kweli.
God is not only looking for someone to make up a hedge or stand in the gap, but he's looking for somebody, hallelujah, to be seeking for such that will worship him in spirit.
Yaani Mungu anatafuta tu sio wale wanaosimama kwenye mahali palipobomoka tu katika maombi, bali anatafuta wale wamwabuduo kwa roho na kweli, aliyetunza utakatifu, aliye roho yake ni safi.
Worship him in spirit and in truth. Hallelujah.
Hallelujah. And the one that they kept holy and their heart is pure. So when they worship God, Is a sweet servant unto him.
The true worshipers are those of the New Testament in his blood, being filled with the Holy Ghost, born again of the water and of the Spirit as God commands.
Ni wale waliozaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho kama Bwana alivyoamuru.
They have repented and were baptized in Jesus' name for the remission of the sins and receiving the gift of the Holy Ghost. That's what this scripture is about.
Waliotubu na kubatizwa wakapokea Roho Mtakatifu ndio wanamwabudu kwa roho na kwa kweli.
Is baptism essential? Yes, it is.
Kubatizwa ni muhimu? Ndio, ni muhimu sana.
For the scripture says, many has been baptized in Christ Jesus have put on Christ Jesus.
Kwa maana wengi ambao wamempokea Yesu, waliobatizwa kwa jina la Yesu, wamemvaa Kristo.
When you read the word, hallelujah, I believe Hebrews give an example. As many as went through the Red Sea, when God parted the sea and went through, they were all baptized under the cloud. Hallelujah.
Yaani tunaambiwa wale waliovuka ile bahari
Hallelujah.
iliyogawanyika wakapita katikati wana wa Israeli, ni kama ubatizo, walipitia kwenye ubatizo.
It's not a natural thing, but it's a spiritual thing.
Sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho.
Thank you, Jesus, to enter and see the kingdom of God.
Asante Yesu kuingia na kuona ufalme wa mbinguni.
They that have an ear, let them hear what the Spirit has to say.
Mwenye masikio na asikie Roho wa Mungu anachonena.
Hallelujah.
Hallelujah.
Matthew, hallelujah, 9:35 through 38. And we're going to conclude.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus. Matthew 9:35. I'll read the start. And Jesus went about, hallelujah, all the city, hallelujah, and villages, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every disease among the people.
Yeah.
Read that, please.
Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
But when he saw the multitude, he was moved with compassion on them, because they fainted and were scattered abroad as sheep having no shepherd.
Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji.
And he said unto his disciples, the harvest is truly plentiful, but the labors are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, hallelujah, that he will send forth laborers into his harvest.
Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache.
Hallelujah.
Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake.
Hallelujah.
Hallelujah.
Having compassion, he was moved with compassion because they were like sheep without a shepherd. Hallelujah.
Aliwahurumia kwa sababu walikuwa kama wanakondoo wasiokuwa na mchungaji.
They didn't have any direction. Hallelujah.
Hawakuwa na mwelekeo wowote.
The scriptures say in First Jude, in Jude 1, hallelujah, and 22, hallelujah, having compassion and making a difference, pulling them out of the fire and saving yourself with fear and trembling before God.
Yaani kwenye kitabu cha Yuda tunasoma kwamba anawavuta kuwatoa kwenye moto akiwahurumia wasiangamie. Bwana hataki watu waangamie.
Even hating the garment that is spotted by the flesh, people having spots and blemishes, hallelujah. But hallelujah, the blood of Jesus will make them clean.
Yaani wale watu ambao mavazi yao yana mawaa, wanachukia hata mavazi yaliyo, yani yenye dalili yoyote ya dhambi.
Hallelujah.
Hallelujah.
There are plenty of people out here that have need, hallelujah, of deliverance, of healing. Hallelujah. There are plenty of people out here that are afflicted, hallelujah, that we can minister to the word of God, hallelujah, through, with the love of God, and hallelujah, and through, hallelujah, your efforts, hallelujah, and you going to them and representing Christ, hallelujah, the way he is through the Spirit, God can perform miracles and wonders through you, hallelujah, because you're willing to go.
Yaani kuna wengi wanapitia mateso mengi, mahangaiko mengi. Tunaweza tukawahudumia kutumia neno la Mungu.
Na ndicho Bwana ambacho anatuitia tufanye siku hizi za mwisho,
Doing the work of an evangelist.
kuifanya kazi ya uinjilisti,
Making full proof of your ministry.
yaani kuhakikisha ni huduma ambayo imekamilika.
Hallelujah.
Amen.
Missionary work is always necessary.
Kazi ya umishonari siku zote ni kazi muhimu sana.
For we have created to worship, but we also called to serve.
Tumeitwa kuabudu, lakini pia tumeitwa kuhudumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. And pray, he says, that the Lord of the harvest, which is God, pray that God will send forth laborers. Hallelujah. Saints, children of God that are willing to do the work into the harvest, into hallelujah, parts of Zion to work.
Huu mstari, yaani tuwe tunaomba Mungu atume watendakazi kwa ajili ya watendakazi kwa ajili ya mavuno, yaani kuvuna roho za watu katika sehemu mbalimbali za nchi tunaita Sayuni, dunia nzima.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
And this is a good scripture for those that are, prayer people, that this is good scripture for praying.
Amen. Amen. And Acts 20 and 21, testifying both to Jews and also to the Greeks. Repentance. Hallelujah. God said, the first thing he wants you to do is repent. Turn away from your way to his way.
Right.
Hallelujah. Repentance towards God and faith towards our Lord Jesus Christ. Read that, please.
Hallelujah. 21. I read in the name of the Lord. Nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. This concludes our lesson. Lord, send me.
Tumemaliza somo hili la leo,
Hallelujah. Have a yes for Jesus.
kuwa na Yesu kwa ajili, ndio kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah. We pray that the Lord continue to bless you and keep you. May his face continue to shine upon you and be gracious unto you.
Tunaomba Bwana aendelee uso wake ukawe ukakugeukia wewe katika wema na kurehemu.
Hallelujah. That he lift up his countenance upon you and give you peace.
Haleluya. Auinue uso wako kwa ajili yako, akupiganie kwa amani yako.
And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost
Neema za Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu
be with you this day and forevermore.
uwe nawe na hata milele.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
Amen. Go with God.
Amen. Mwende na Bwana.
Peace be unto you, saints.
Amani mwe nanyi watakatifu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.